Wana nia mbaya wanaokuvurugia maisha yako. Ndio maana kuwakong'ota wenye nia mbaya. Hebu sema kuwakong'ota. Hebu sema kuwakong'ota wenye nia mbaya. Kama uko hapo una nia mbaya, wa kwanza kupigwa ni wewe. Sio wa nje, wewe ulio ndani. Ndio maana Yesu anakuambia hukumu ya kwanza ni kanisani. Hukumu ya kwanza wapi? Kanisani. Kabla kwa hukumu watenda dhambi wasio muamini, kwanza watu wake wa nyumbani kwake na wahukumu kwanza. Ndio maana mbinguni kuna hukumu ya watakatifu. Kuna hukumu ya nini? Ya watakatifu. Kwa hiyo kuna watu kabisa wanatembea na wewe lakini wana nia mbaya. Kuna watu wanafanya nao kazi lakini wana nia mbaya. Kuna watu wanaonyesha tabasamu nzuri lakini wana nia mbaya kabisa kabisa. Amini usiamini, kuna watu kwa macho ya kibinadamu unaona ndugu, unaona marafiki, unaona wapendwa wenzako, unaona mtu wa karibu, kumbe moyoni mwake ana nia mbaya kabisa. Leo naagiza watandike kwa jina la Yesu. Leo wakongote kwa jina la Yesu. Leo tunasambaza mkongoto mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, tarafa kwa tarafa. Leo ni mwendo wa mkongoto. Wenye nia mbaya wote leo wakongote kwa jina la Yesu. Hebu sema kongota. Hebu sema kongota kwa jina la Yesu. Amen. Ndio maana Yesu anakuambia wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja farasi na mpanda farasi. Kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye aliyeko ndani. Kwa wewe, kwa nani? Kwa mimi. Hebu sema kwa mimi. Hebu sema kwa mimi. Nitamkongota mwenye nia mbaya. Sema kwa mimi nitamkongota mwanamke mchawi, mwanaume mchawi, mtoto mchawi, binti mchawi, babu mchawi, nitamkongota. Sio kumkongota kwa mkono wako huo. Utamkongota kwa neno la Bwana. Kwa neno imeandikwa, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Ukituma neno linageuka inakuwa nyundo inaponda. Ukituma neno linageuka linakuwa upanga linafyeka. Ukituma neno linageuka linakuwa mshale linachoma. Ukituma neno linageuka linakuwa moto linateketeza. Ukituma neno linageuka linaadhibu adui zako. Ninaagiza leo mwenye nia mbaya karibu na wewe leo aponde moja baada ya mwingine, apigwe moja baada ya mwingine, aangamie moja baada ya mwingine, mpaka ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo, mpaka ufanikiwe, mpaka ufanikiwe, mpaka ufanikiwe. Wapigwe kwa jina la Yesu. Amen. Yaani kuna watu wanakuchekea meno yanaonekana yote, lakini moyoni mwake ana nia mbaya na wewe. Anakusagia meno. Damuaje huyu? Ndamharibu lini huyu? Ndoa yake ndaivunja lini? Uchumba wake ndauharibu lini? Huyu ndamzuia lini huyu? Ana kihelehele sana, maana amepiga shido yake na uwanja wa kueleweka. Bila shaka yule mchumba atamuoa tu kwa kupendeza huku. Nitafanya juu chini mpaka waachane, mpaka uchumba uvunjike. Sikiliza, leo liko neno la Bwana, leo unakwenda kuwashikisha adabu. Anapigwa moja baada ya mwingine, anapigwa baada ya mwingine, anapigwa baada ya mwingine, anapigwa baada ya mwingine kwa jina la Yesu. Amen. Twende kwenye maandiko. Maana mtu mwingine anasema, pastor, tugee na kusimamia basi na usongo nao. Maana jana ndoa yangu tumekungutana na mume wangu jana. Hebu tugee neno pastor, nianze kuwakongota wanaofuatilia ndoa yangu, nianze kuwakongota wanaosumbua watoto wangu, nianze kuwakongota wanaosumbua biashara zangu, nianze kuwakongota. Usiogope, nakupa neno sasa hivi. Hey! Hey! Yeremia 15 kuanzia mstari wa 21 pale imeandikwa. Yeremia 15:21 imeandikwa pale. Anasema, nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya. Nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha. Maneno haya aongee Pastor John. Maneno haya aongee askofu wetu tunayempenda Gwajima. Maneno haya anaongea Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye juu. Maneno haya aongee binadamu wewe na mimi. Maneno haya anaongea aliyekuumba wewe, aliyeniumba mimi. Anasema nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, Nami nitakukomboa na mkono wao wenye kutisha. Dunia hii kuna mkono wa watu wabaya. Maanake nini? Kuna mtu amebeba nia ya shetani ndani yake, anatembea lakini ana nia ya shetani. Ana nia kuvunja ndoa, ana nia kuharibu mtu, ana nia kukufukuzisha kazi, ana nia kuvuruga biashara yako, ana nia kuvunja maisha yako. Leo naagiza akongote kwa jina la Yesu. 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 Kuna mtu anatembea ana nia kuzuia tenda yako, ana nia kuzuia biashara, ana nia kuzuia mapato yako, ana nia kuzuia uzao wako, ana nia kuzuia watoto wako, ana nia kuzuia hatima yako. Anatembea na wewe, anacheka na wewe, ana nia kuzuia mega church ya Pastor John. Anatembea ana nia kumzuia Pastor John asijulikane, asionekane. Hey, umechelewa, umechelewa. Leo nakukongota, rakapashata, nakukongota, nakukongota, nakukongota. Apigwe, apigwe. Hebu sema ponda. Hebu sema ponda.